Mpenzi mtazamaji wa Soka Trend, na leo tupo mitaa kwa Azizi Ali, tunapiga story na shabiki wa Simba Roger Simba. Roger Simba, mambo vipi?
Mambo shwari, nashukuru Mwenyezi Mungu. Kumekucha.
Shereheaje?
Niko vizuri zaidi.
Maisha yanaendaje?
Maisha mazuri, tunashukuru Mungu, mambo yanaenda. Mungu anasaidia.
Roger, tumeona siku ya juzi mmezindua jezi zenu za klabu bingwa, unazungumziaje?
Kwanza nataka kwanza kumshukuru mtu aliyepewa tenda Sunderland. Ni mtu makini, ni mtu wa sahihi, ni mtu ambaye yuko anajua nini cha kufanya, ni mtu ambaye anajua kubrand jezi vizuri, jezi nzuri, jezi zina quality nzuri. Ina maana hata yule design wake yule ambaye aliye design za jezi ni mtu sahihi. Kwangu mimi nasema tumepata mtu mzuri, ni mtu bora ambaye anajua nini cha kufanya. Kwa sababu ya hivyo, sababu ameleta jezi ambazo quality, jezi zote ambazo anatoa Sunderland ni nzuri, ziko vizuri. Kwa hiyo mimi kwangu mimi jezi bora na jezi nzuri katika nchi yetu.
Unazungumziaje maneno ya mtaani yaliokuwa mengi, wanasema jezi za Simba sio nzuri, designer wao hawajui kudesign?
Maneno kila sehemu yapo ni maneno. Alafu ukiangalia Simba ni timu kubwa, klabu kubwa ya ambayo watu wote wanaijua, na wanaosema hivyo sio watu wa Simba, tunajua ni watu wa Yanga, sababu wao muda mwingi wanakuwa wanataka kushindana nasi hapa. Wakiangalia design wa Simba na design wa Yanga, wa Simba anajua quality ambazo nini anachokifanya. Wa Yanga jezi zao mimi sijaona kama nzuri. Ni jezi ambazo za kawaida sana nimeziona. Kwanza wameiga jezi za FC Porto, jezi za Yanga kama umeziangalia za FC Porto. Wewe chukua jezi ya FC Porto na ile pale angalia, yani vile vile. Kwa hiyo mimi nasema kwa mimi design yetu ya Simba iko makini na ni bora zaidi. Ni jezi nzuri, ni jezi quality. Hata ukivaa pia wewe unaonekana.
Kwa hiyo jezi ya Simba inaonekana ni mtoko.
Kokote utakwenda, kokote utakwenda wapi, kokote utakwenda, uenda kwenda beach, ukienda ukweni, ukienda si club, ukienda kwenda wapi, ukienda mpilani, mtaani, kokote kwenye misiba, kwenye harusi, kokote ukivaa jezi ya Simba unaonekana kama umevaa kitu fulani, kile mtu kiona kina mvuto fulani.
Na unazungumziaje jezi ambayo ilizinduliwa siku ya leo?
Ni jezi bora. Ni jezi bora, jezi nzuri. Ndio maana mimi nilikuwa hivi, Sunderland akosei. Sunderland ni mtu ambaye makini. Sunderland anajua nini cha kufanya. Sunderland kila siku analeta vitu bora kwa Simba. Na bado yule jamaa tumempa tenda na mkataba, na maana vitu vingi vitakuja vya Simba. Acha so tu jezi, mpaka bukta zipo, vitu kibao kakaleta. Kwa hiyo maana ni mtu ambaye anaelewa nini ambacho cha kufanya kwenye hususan kwenye soko la kibiashara.
Roger Simba, siku ya kesho mnaenda kucheza mchezo wenu wa kwanza katika hatua ya makundi, mnacheza na ASEC Mimosas. Unazungumziaje huo mchezo?
Kwanza ni mchezo mgumu, ni mchezo ambao utakuwa ni si mwepesi kwa Simba, sababu ASEC ni timu nzuri, ni timu bora. Afu cha pili Simba vile vile anaijua ni timu bora vile vile. Kwa hiyo hata wenyewe wanakuja kwa tension kubwa, wajua wanacheza na timu kubwa. Kwa mimi game itakuwa game tough. Mimi naamini tu viongozi, wachezaji wangu, benchi la ufundi wamejipanga na wenyewe wanajua mechi ni ngumu. Unajua klabu bingwa sio ile mama, klabu bingwa kila mtu kajipanga. Ukiangalia ASEC na wachezaji wazuri, tena kwanza vijana wengi wako pale, wana uwezo mkubwa. Mimi juzi nimekaa nimeona mechi zao nilikuwa nazifuatilia, wako vizuri. Kwa hiyo ina maana Simba tunajua nini cha kufanya. Hii game si rahisi. Wana Simba mimi nakwambia tu ni waondoe hofu, ni waondoe wasiwasi, ni waondoe shaka, waelewe Simba kajipanga nje ndani, kajipanga vizuri sana katika game. Na Simba kwenye mashindano ya klabu bingwa si kama mgeni, ni ambaye anajua, ni mzoefu. Kwa hiyo hii game si rahisi, tunafahamu si rahisi. Sababu Simba anataka point 3 na jamani ASEC pia anataka point 3. Kwa hiyo mimi naamini sisi tujipanga, ushindi kesho utapatikana tu mzuri.
Roger, unatuambia nini kuwa kesho mtaondoka na ushindi wa goli ngapi?
Na timu bora, na timu nzuri, na wachezaji bora, na wachezaji ambao wana morali. Nikiangalia waziri wangu Mwana FA juzi kaenda kambini kule kwenda kwa wachezaji, katia morali. Rais wangu wa heshima wao anaenda kaenda kuongea na wachezaji, viongozi wa Simba nao wameenda kuongea na wachezaji, baadhi ya mashabiki wale ambao nini maarufu wameenda kuongea na wachezaji. Kwa hiyo mimi na imani game itakuwa nzuri, game itakuwa tafu na ushindi kesho utapatikana. Goli 3.3. Wana Simba mimi nawahakikishia goli 3.3 kesho, goli 3.3 itapatikana. Kwa hiyo tumejipanga kwa ushindi mnono. Wewe kaka, mimi maneno yangu naongea hapa natania. Ngoja kuja tukukuche, alafu nyinyi mtaona.
Roger, isifike kesho tukimbiane.
Siwezi kukimbia, nimejipanga vizuri sana. Toka kuna kitu kingine nataka nikwambie, wiki nzima hii watu wako nje wanajipanga nje uwanja. Wanajipanga viongozi wenyewe wanajipanga nje, wanajua hii game Simba wanataka ushindi. Kwa sababu gani? Simba Mashabiki wa Simba kama vile morali fulani imeshuka. Yaani hiyo iko wazi. Mpaka dakika hii hata ukienda kwenye masuala ya tiketi haziendi vizuri, zinakwenda polepole. Kwa nini? Kama vile wameingia na kinyongo fulani kuona baada ya Simba kufungwa na Yanga, baada ya Simba kudraw na Namungo, kama vile timu yao wengine wanakuwa kama vile hawaamini. Kwa hiyo mimi nakwambia tu wana Simba na wapenzi wa Simba kokote walipo ndani na nje ya nchi waelewe. Simba kajipanga kwenye mechi ya kesho. Ni mechi muhimu kwa Simba, ni mechi muhimu kwa viongozi, ni mechi muhimu kwa wachezaji, ni mechi muhimu kwetu sisi hapa. Sababu hii klabu bingwa ukitaka kufuzu vizuri ushinde kwenu. Ina maana mechi za nyumbani lazima Simba zote ashinde, na kesho ushinde upo. Mimi sina shaka kwa hilo.
Roja, mtani wako usiku huu anakichapa na Belouizdad, unamwangalia wapi mtani wako katika hatua hii ya makundi?
Hii hapa ni klabu bingwa, sio shirikisho. Kwa shirikisho ina maana nimeona juzi wanalalamika, wanaongea, sijui wanafanyia fitina, figisu, waelewe mtu yote ambaye anacheza nyumbani kwake lazima hawe na target nyingi nje ya uwanja. Akufanyie mambo mengi nje ya uwanja, wewe mwenyewe utoke kwenye mchezo. Kwa hiyo injinia na wenzake wasilalamike sana wakasema kwa hiyo tunahujumiwa, hawahujumiwi. Waelewe haya mashindano yana mbinu, haya mashindano yana vitu vingi. Mimi na imani kwa Yanga leo ni game ngumu kwao. Na nakwambia tu kweli, ya Yanga leo atoboi. Lazima atafungwa tu, lazima atafungwa tu. Hawezi kupata pointi hata apate kuleta ushindi kule. Nakwambia.
Mtani wako ana Pacome
Sasa wachezaji Pacome kwa jamaa. Hiyo Pacome kwa Mtibwa labda. Kwa Mtibwa huku, kwa sijui EF, sijui kwa nani ndio huyu Pacome. Kwa Simba si mechi walinunua bwana. Ile mechi najua hiyo. Ile mechi kwanza ilinunuliwa, ile mechi kwanza walitokea madawa kwenye vyumba. Ndio maana wachezaji kama walilegea fulani, madawa yao yalikuwa makali. Hata ukiangalia mechi na Namungo bado ile sumu mwilini bado ilikuwa haijatoka. Inafika stage wachezaji ambao wamekaa benchi, yani wako benchi, makelele yanapiga uwanjani wasikii wanasinzia, kwa sababu ina maana ile dawa ilikuwa dawa kali na dawa ilikuwa nyingi, ndio maana kama nguvu fulani ziliwaishia. Lakini kama kweli wangetaka mechi ipigwe kweli kihalali, mseke sumu, mseke dawa, mseke nini, kihalali, hakuna dawa, hakuna sumu, Yanga atoboe kwa Simba. Ile game si waituwai, walienda vyumbani wakaweka dawa zao, wachezaji wetu kama vile walilegea fulani, lakini Yanga hana uwezo wa kumfunga Simba. Kwa mimi nasema Yanga leo hawezi akatoboa, kwa sababu mashindano haya Yanga kama vile underdog, ni mtu ambaye hayajui mbinu zake, hajui. Hii sio shirikisho. Si shirikisho ndio unaweza kusema labda Yanga ana mbinu. Hii hapa ni klabu bingwa. Klabu bingwa ni kitu ambacho unatakiwa ujipange. Klabu bingwa unatakiwa uwe talent katika klabu bingwa kupigania, sababu unakutana na timu bora, timu ambazo zina uwezo, timu ambazo ziko vizuri. Kwangu mimi game hii Yanga hawezi akafua dafu. Mimi nakuhakikishia, tupo hapa muda si mrefu tutaona kama atapata hata draw. Hawezi kupata draw kwa sababu hana timu hiyo, hana uwezo huo, hana wachezaji wao. Yaani usichukulie wachezaji wa Yanga wakina Zikia, kina Pacome, sio nani kumfunga sijui nani JKT, sijui kumfunga sijui nani hapa nyumbani. Kwa Simba unajua kusema kwa Simba wanakuwa kama wanuzi. Kwa Simba sisi walitokea dawa. Hebu jamani, mimi naomba tu wa Tanzania waelewe. Kwa Simba waliwekewa dawa wachezaji wetu kwenye vyumba. Hiyo ipo wazi, haifichiki.
Roja, ikitokea mtani wako leo ameshinda goli tatu, mtani wako kushinda wewe
Ashindi, ana timu ya kushinda, ana uwezo wa kushinda. Labda wakeke sumu kule. Na wale jamaa wamejipanga. Hizo sumu zao, hizo sumu ambazo wanakaga huko nyumbani sio kule. Kule wenyewe kule wanalalamika. Hii klabu bingwa ina mbinu nyingi, lakini Yanga hana timu hiyo ya ushindani. Mimi nakwambia kwenye mashindano haya hapa.
Roja, naomba unipangie kikosi chako ambacho kitakichapa kesho na ASEC Mimosas.
Mimi nikipanga kikosi changu watu wanachukua majina, wanakwenda kwa waganga, wanakwenda kwa loga wachezaji wetu, wanakata hata nguvu hawana. Ndio maana uongozi umeamua, yani ile listi inatoka uwanjani kwa karibia na nini ndio watu wanaitangaza. Unajua watakalili tu, labda wanaanza kusema Shimanula au kusema nani. Yani kesho tutajipanga. Ndio maana kutaja kikosi changu cha kesho siwezi kukitaja hapa, sababu najua hawa wataibia, wataiona, wataibia, afu itakuwa mimi mwenyewe nitakuwa nimevunja kama miko ya klabu yangu. Mimi nakwambia tu wapenzi wa Simba na wadau wa Simba na watu wote kwa ujumla, Mimi nataka kukwambia tu waje tu uwanjani kwa wingi, waje wakati tiketi, waelewe Simba kajipanga nje ndani, na kesho waelewe nini cha kufanya. Mimi sitaka kwa hilo, kesho ushindi lazima upatikane.
Roger, una imani kubwa na Matola katika mechi yenu ya kesho na ASEC?
Ni kocha bora, ni kocha kama vile unaona kocha wa Mamelodi hivi, ni mzawa na Matola, na Matola juzi tulikuwa tunaongea naye kaeka dhamira kubwa, akwambia safari hii anataka ubingwa wa Afrika na uwezo huo anao, sababu ni kocha ambaye msomi, ni kocha anajua mbinu, ni kocha ambaye Simba anaijua, ni kocha ambaye hata kumtukana yeye anacheka, ukisema yani hana shida yote. Kwa hiyo na yeye mwenyewe juzi mwenyewe kaongea akasema mimi nataka kuagea Simba furaha na furaha inaanzia kesho kwenye klabu bingwa. Sina shaka na Matola.
Roger, unawaambia nini wana Simba wenzako kuelekea mechi ya kesho ambao wanaonekana kama kususa kutokana na michezo miwili iliyoborongwa?
Mshabiki bora, mpenzi wa Simba, kama kweli Simba wanaipenda kidamdamu, kindakindaki, huwezi kususa. Sasa unamsusia nani? Unajua mimi nataka kukuambia tu wapenzi wa Simba kwa ujumla, kwa wote. Tumechukua ubingwa miaka 4 mfululizo. Furaha miaka 4 mfululizo tumepata. Yaani hii misukosuko tumepata miaka miwili, jambo la kawaida. Hata Yanga pia alikaa miaka 4 mfululizo hajachukua ubingwa. Kwa hiyo sisi kufeli mechi mbili au kufeli hivi vitu, watu wanakuwa na paniki, watu wanakuwa wanaongea maneno mengi, watu wanakuwa kama wanakuwa hivi kususa, wasiende sehemu fulani. Mimi sasa unamsusia nani? Hakuna kumsusia mtu, usimsusie mtu. Hii ni timu yetu. Miaka minne tulikuwa na furaha, miaka minne tulikuwa tuna ubora ule. Kwa hiyo ubora huu kidogo sio kama mbaya, ni ule ni mzuri tu. Ni njama na figisu watu ambao sisi watufanyia. Kwa hiyo mimi nakwambia tu wapenzi wa Simba wote waelewe, waache kinyongo, waache kusononeka, wakati tiketi waje uwanjani kwa wingi, waje uwanjani kwa wingi. Kesho ni samba loketo, kesho ni mpira sambusa, kesho ni mpira wa ushindi, mpira biliani. Yaani mimi nakwambia tu, yani waje. Yale mambo ya kukaa kusema Simba si haiko vizuri, haiko nini, ile kitu waondoe. Watu wa Mwanza, Morogoro, Dodoma, kokote, kokote, wewe njoo kesho muone, njoo kesho kwa Mkapa muone burudani nzuri.
Roger, unazungumziaje, unauambia nini uongozi wako wa klabu ya Simba?
Mimi uongozi wangu nataka kueleza tu hii misukosuko nadhani umeiona, matuso umeyaona, watu wanapaniki. Unajua kwenye mashabiki. Mashabiki sote wanataka furaha, mashabiki sote wanataka ushindi. Je, mechi mbili na Yanga na Namungo kusuasua, mambo yamekuwa mengi. Watu hatumtaki nani, hatumtaki nani. Mimi nakwambia tu tuondoe ugomvi, tuondoe maneno, tuondoe yote yatokea tuyasahau, tusahau. Tuangalie nini ambacho mbele kinachokuja. Mimi uongozi wangu wa kina Mangungu, kina Try Again, rais wangu wa heshima, kina Mama Shabalaka, bodi nzima kwa ujumla. Mimi nataka kukuambia tu wawe kitu kimoja. Wawe kitu hiki kimoja, washikamane, washirikiane. Pale kuna tatizo hawaelewani. Mimi naomba tu waelewane. Wawe kitu. Ujue umoja wao na nguvu yao umoja. Wao kama vile viongozi wakiwa na umoja, hata wachezaji pia wanakuwa na umoja. Hata pia mashabiki pia wanakuwa na umoja. Hata ushindi kupatikana unakuwa ni mwepesi kupatikana. Kwa hiyo tu haya mambo yanatokea nyuma, tusimtafute nani mchawi. Huyu kauza mechi, huyu kafanya nini, kafanya nini. Tushafungwa na Yanga, tusha draw na Namungo. Tuache haya mambo, tuangalie mbele tutakwenda wapi. Kuteleza si kuanguka. Kwa hiyo mimi nataka kuambia tu viongozi wangu wakina Murtaza Mangungu wote kwa ujumla, bodi nzima wote, tuwe kitu hiki kimoja, ya nyuma tuyasahau, tukae tuangalie mbele nini ambacho kinachofuata.
Neno moja la kumalizia kuelekea mchezo wako na ASEC Mimosas.
Mchezo utakuwa mzuri, mchezo utakuwa mzuri, mchezo utakuwa tafu, mchezo utakuwa mgumu. Tumejipanga nje ndani, waelewe tumejipanga. Kama kuna fitina, kuna ubaya ambao sisi wanatufanyia ili sababu Simba si move isende mbele, waelewe sasa tayari sisi tushajua na tayari tumeshashtukia. Yaani waelewe hii game ya kesho ni game nzuri kwa Simba. Hii naona maneno haya ndo balaa la kufungwa ile. Yaani utani unakuwa mwingi mpaka barabarani. Kwa hiyo mimi nakwambia lakini mwache fly sababu Yanga shinda magoli yake ya mchongo. Kwa hiyo hii zama ya nyuma tuiondoe, tuangalie zama mbele. Kesho ushindi unapatikana. Goli 3 point 3.
Na mpenzi mtazamaji, kama tulivyomsikia Roger Simba akisema kesho ushindi.